Mtu.
Ah, si bibi ya mtu mimi.
Huyo mtoto ulimzaa na mbwa.
Ha?
Huyo mtoto mwingine ulimzaa na mbwa.
Ah, si hata wewe uko na mtoto.
Haina shida, lakini si unajua mimi nilioa.
Hata mimi pia haina shida.
Sasa itakuwaje?
Nakusikiza wewe sasa.
Ah, sasa mimi siko tayari kuwa na watu wawili.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we are back again with a new video. Na today guys, tuko mahali inaitwa Kiwandani. Kiwandani imekuwa hotspot yetu sana ya kupata watu wenye wako kwa mahusiano, na leo hapa hivi niko na dem mrembo sana, very young beautiful soul mwenye hadi ako na dimples. Mambo?
Poa sana.
Naitwa nani?
Naitwa Farida.
Farida. Farida. Farida, uko poa?
Niko fiti.
Boyfriend ako wapi?
Ako kwao.
Kwao ni wapi?
Basi.
Basi. So basi na hapa ni huwa mnapatana mara ngapi labda, ama how often do you meet? Huwa mnapatana patana ama ni mtu mwenye akienda kwao ni akae huko akirudi ndio hivyo?
Akienda kwao anaenda tu hivyo akiendanga.
Huwa anakuja huku mara ngapi kwa mwezi labda?
Anakuja tu mara moja.
Anafanya kazi ama ni mtoto wa mamake?
Anafanya kazi but anapeleka tu bike hivyo.
Oh, ni jamaa wa boda. Uko na miaka ngapi?
Kuna 25.
Na yeye?
26.
Wow. So unajua tunauliza hivyo ili tusijipate tumeleta mtoto wa miaka 18 na chini kwa kamera. Sasa mami, mmedate na huyu jamaa kwa muda gani saizi?
Niko na 3 years.
3 years.
Mm.
Na kwa hii 3 years mko na mtoto ama?
Eh, tuko na mtoto.
Wow. Hebu tuangalie kamera pale na usalimie mtoto, umwambie ujumbe wote wa mama.
Mambo Velma. Ah, mi ni Farida mamako. Nakupenda sana mwanangu.
Napenda sana. Sasa nataka pia upe ujumbe babake Velma.
Hello Mari, mambo. Uko poa? Nilikuwa nakusalimia tu lakini nakupenda sana.
Kwa hivyo hamjaoana bado mnapanga kuoana?
Tulioana lakini sasa akaja akaleta leta shida. Ikabidi sasa mimi nikaondoka nyumbani kwao nikaja kwetu.
Lakini bado mko kwa mahusiano, wote mnalea mtoto?
Ah, sasa hii hashughulikii mtoto, yuko yuko tu nile nikimpigia simu. Sasa mtoto wangu yuko shule, lakini sasa ni mimi tu nang'ang'ana, nifanye kazi ndogo ndogo hizi kufulia fulia ndio nipate pesa kwenda mlipia mtoto wangu shule.
Oh, mtoto ako na miaka mingapi?
Yuko na 6 years.
6 years. So tuseme mmekuwa kwa mahusiano miaka 3 lakini mtoto ako na miaka 6. Hii ilikuwaje?
Ah, kwa sasa ako na miaka 6 kwa sababu si nilikuwa na yeye tukua huko kwao, nilikuwa na miaka 3 na yeye, lakini sasa nilivyokuja huku nyumbani sasa niko na miaka 7.
Eh, so tangu achane na bwanako ni miaka 7?
Miaka 7. Sasa hiyo miaka 7 ukichanganya na hiyo mtoto yenye nilikuwa huko, maanake nilikuja naye mtoto wangu alikuwa bado yuko na kama alikuwa na mwaka mmoja. Eh. Sasa yeye ana miaka 6 sasa yuko class 1.
Niulize, tangu muachane hujaipata mtu mwingine kando na bwanako?
Ah, nishaipata lakini sasa ni wale tu vijana wakuwa wajue yani ni vijana wakuwa yani wakae tu na wewe lakini hakuna usaidizi wowote.
Unamaanisha ni ukisema wakae tu na wewe?
Ukishamwambia kama ni kweli mimi amenikatia, ameniambia yuanipenda, namwambia hata mimi pia nimekupenda, lakini sasa mimi sipendi kuficha mtu. Namueleza, namwambia ni kweli lakini mimi niko na mtoto. Sasa kumwambia uko na mtoto, nakwambia hiyo haina shida. Mnakaa tu kama miezi 2 hivi, unaendelea na yeye, unaendelea na yeye, alafu unakuja wakati sasa unamuona tu amenyamaza, yuko yuko tu hivyo.
Kwa wale watu wenye umewahi kutana na wao, ni nini sana sana kwa chanzo cha wao kunyamaza?
Ah, hao kwa mfano kama mimi kuna chali moja nilimwambia mimi niko kazi. Sasa hivi venye nilimwambia niko kazi, yani ananipigia simu tu kila mara, nitumie 100, sijui ni, yani niko na shida, nimepata accident, nini nini hivyo. Sasa mimi Kwa venye nampenda, namtumia mpaka mwisho nikaja nikasema siwezi fanya hivyo. Maana mtoto wangu kule shule anadaiwa pesa ya shule nimlipie, alafu huku pia nahudumia mwanaume. Azi. Kabidi sasa niangalie tu mtoto wangu.
So kwa hii muda yenye unakaa na wao, ukishatoka na wao kimapenzi ndio wananyamaza ama kabla utoke na wao kimapenzi?
Kuna wengine ni ile ukishatoka nao kwa mapenzi ndio wananyamaza. Na kuna hao wengine wenye labda wanakukatia, lakini sasa mimi nafikiria huyu mtu amenikatia. Halafu tena mimi mtoto wangu kule yuadaiwa, alafu mimi nikimwambia niko na kazi ndio sasa naanza kukuombaomba pesa. Ukishampatia pesa kama ni 100 nini nini, anaendelea endelea hivyo mpaka mwisho anajua basi pale nikimwambia nipate pesa fulani ananipatia, nitapata. Nikimwambia nipate pesa fulani nitapata pale kwake yule. Acha nimfuate fate. Wewe mwenyewe unasema unapendwa, kumbe anataka zile pesa. Na wakati mimi mwenyewe mtoto wangu yuko shule na anataka pesa.
Sasa kwa nini wewe unatumia mwanaume pesa? Ni mapenzi ama ni kwa sababu anakuhudumia vizuri kwa tendo la ndoa?
Ni mapenzi tu.
Sasa wewe huoni kama hiyo ni kuharibia mtoto wako mwenyewe maisha, kwa sababu mtoto ako na baba na babake si ati hamwezi patana, ama mlikosana kabisa hamtaki kurudiana?
Tulikosana hadi sasa yuko na bibi mwingine.
Kwa hivyo ni yeye ndio unataka tumpigie simu ama nani ndio unataka tumpigie simu?
Tumpigie simu tu tujue kunaendaje.
Unataka kumwambia nini?
Mimi nataka kumwambia tu turudiane. Mtoto wake anampenda bado. Turudiane tu.
So wewe ni mke wake wa kwanza ama wewe ni mke wake wa pili?
Mimi ni mke wake wa kwanza.
Mlikosana kwa sababu gani?
Ni makosa tu madogo yani.
Ulitoka na mtu mwingine ama ilikuwa kwaje mama?
Aliniletea mwanamke kwa nyumba.
Sasa baada ya kuleta ule mwanamke hakuna vile mngeongea labda?
Niliongea na yeye, lakini sasa akasema huyo ni mwenzako, kwa hivyo tulia. Lakini sasa mimi sikutaka kuvumilia, nitavumilia vipi sasa mimi nimeletwa mwanamke kwa nyumba na nyumba ni hiyo moja na niko na mtoto na mtoto alikuwa bado ni mdogo. Mimi sasa nikakaa hivyo, ikabidi sasa mimi alivyoenda huo mwanamke sasa na mimi nikasema basi mimi naenda kwetu. Akasema nenda, mwanzo sikuwa nakutaka, nenda.
Anakuambia hivyo? Sasa kwa sasa yani unamjua kama ni mpenzi wako ama unamjua tu kama baba mtoto?
Kwa saa hii namjua tu kama mpenzi wangu. Maanake sasa hata kama sitasema ni mpenzi wangu na huwa hata nilizaa naye, nitafanya nini sasa?
Si kuna baba Tia na kuna baba Lea.
Asa wewe baba Lea sijampata.
Lakini wewe mwenyewe umetuambia hapa kuna watu umetoka na wao kimapenzi wakakunyamazia. Yeye mwenyewe kama kwa mfano anaangalia hii video, alafu anajua ushatoka na watu mpaka unawatumia pesa, atajihisi aje?
Atasikia vibaya, lakini sasa pia yeye na yeye pia yeye si yuko na mwanamke kwa nyumba.
So ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ya kulipisha kisasi kwa yeye pia ako na mtu kwa nyumba?
Hapana. Siwezi kufanya hivyo.
Siwezi kufanya hivyo. Sasa hii tutapiga tukisema aje, kwa sababu huwa tunataka mtu mwenye ni mpenzi wako, unataka kujua kama ako na mtu mwingine. Wewe tayari unajua ako na mtu mwingine. Huoni kama utakuwa unamharibia ndoa?
Kumharibia ndoa vipi huyo? Simharibii mimi.
Una uchungu wote yeye kuwa na mwanamke mwingine? Haya, sawa basi. Tuweke namba yake hapa. So guys, there's a guy here mwenye ali pregnant this lady 7 years ago. Mtoto ako na 6 years. So I don't know how we call it, but I think it's one of the stories that can change people's life out there. It's one of the experiences yenye we've met in the streets. So anaitwa
Omari.
Omari. Hebu ambia Omari kitu kwa maana anaangalia hii video. Mwambie kitu.
Mwambie kitu gani?
Mwambie.
Mwambie kabla ashike simu. Mwambie Omari kitu kabla ashike simu.
Eish.
Mwambie.
Kwamba.
Hello Omari.
Naam.
Nakuaje bro?
Fiti vipi?
Poa sana, mi naitwa Alex.
Ali.
Alex, niko hizi side za basi.
Ah, niambie.
Poa sana bro. So mi huwa nafanya interviews kwa barabara
Ah.
na sana sana huwa na hoji watu wenye wako kwa mahusiano.
Oh.
So hapa tumepatana na mpenzi wako, akatupea namba yako na tukuwasilishie ujumbe fulani.
Naam.
Amesema anakupenda, anakujali na angependa sana muishi na yeye milele.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sijui wewe mwenyewe unapokeaje ujumbe kama hiyo?
Ya, hiyo sio mbaya.
Okay, unaweza mwambia nini wewe mwenyewe kwa sababu tuko naye hapa na angependa kusikia kutoka kwako pia.
Hata mimi nampenda tu.
Eh,
Ah.
hauna neno lingine la kuongezea kwa upendo? Hauna. Bwana Omari,
Naam, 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 kusikia.
mbona unaongea kwa unyonge hivi? Kuna mtu amekubana hapo ama?
Hapana, hata ni vile niko kazi.
Oh, yeah. So hatutataka kupoteza muda wako mwingi. So kitu kingine kenye huwa tunafanya ni tunampea simu uongee naye, at least umsikize, usikie kenye kiko kwa roho yake.
Ah. Ah. Ya, haina shida.
Lakini huwa tunafanya hivyo iwapo utamtaja jina lake.
Ah.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Ni mtu anaitwa Lilian.
Anaitwa Lilian. Wow. Unajua mtu anaitwa Farida?
Namjua, lakini huyo ni mtu mwenye nilizaa naye tukaachana.
Mlizaa mkaachana. Lakini Farida anasema anakupenda. Mlizaa naye mtoto.
Naam, kweli.
Hajatoka na mtu yoyote kimapenzi zaidi ya wewe.
Hapana, ni muongo.
Ni mwongo.
Si hata na mtoto alizaa.
Yeah?
Kana mtoto mwingine
Akona mtoto mwingine?
apart from Thelma.
Okay, anasema yeye pia alipatwa tu na hasira kidogo kwa sababu wewe ulileta mke mwingine kwa nyumba. Na yani anatamani sana mrudiane na mlee mtoto wenu pamoja.
Sasa itakuwaje na mimi venye najua yeye aliolewa.
Eh?
Sijaolewa.
Hebu ongea naye. Haya, msikize tuone.
Okay, acha nimsikize.
Sijaolewa mimi.
Hebu ongea, unajua mimi niko busy, niko kazi, vipi?
Poa.
Niambie sasa.
Fiti.
Wanaambiaje? Maanake niko nimeshikika sana, hata sijui wanaambiaje.
Ni venye nimekwambia, venye umesikia.
Nimesikia kila kitu, lakini wewe si ni bibi ya mtu.
Ha?
Wewe si ni bibi ya mtu.
Ah, si bibi ya mtu mimi.
Wewe mtoto ulimzaa na mbwa.
Ha?
Wewe mtoto mwingine ulimzaa na mbwa.
Ah, si hata wewe uko na mtoto.
Haina shida, lakini si unajua mimi nilioa.
Hata mimi pia haina shida.
Sasa itakuwaje?
Nakusikiza wewe sasa.
Ah, sasa mimi siko tayari kuwa na watu wawili.
Kwa nini sasa?
Sijui kwa nini, lakini niombe ukanielewa, maanake niko busy sana hapa nilipo.
Hello, Bwana Omari.
Naam, naam.
Pole bosi wangu kwa kukusumbua kwa kazi. Sasa sijui wewe mwenyewe huyu mtoto una mpango gani kwa nini maisha yake ule mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu na nampenda sana.
Eh, lakini huyu mtoto pia angependa kupata mapenzi ya wazazi wote wawili.
Yeah. Sasa wakati mwingine huwa inashindikana, maanake kama mama aliolewa, mimi nilioa, maanake nimeoa mimi ujue bro.
Alisema wewe ndio ulifanya blunder ukaleta mwanamke kwa nyumba na ulikuwa naye tayari kwa nini mahusiano. Ulikuwa naye kama mke wako.
Okay. Kama ilitokea ilitokea, na sidhani kama kuna option nyingine.
Sasa kwa saizi wewe una suggest aje abaki kuwa hivyo kwa streets alafu utachunga mtoto ama?
Huyo hayuko kwa street, mimi ninavyojua yeye aliolewa, ana mshikaji. Sasa sijui kwa nini ile kutafutana tena hapa na pale.
Ana mshikaji?
Eh.
Sijui kama itakuwa bora
Aha.
Upatane na yeye muongee, mjadili tu, umwelewe na yeye pia akuelewe, muone vile mnaweza saidiana kwa sababu tu ya mtoto peke yake, si kwa sababu yako na yeye.
Okay, mimi kuhusu mtoto hilo halina shida.
Ndio nasema yani kama mnaweza set up muda uketi naye muongee, mdiscuss kuhusu mtoto peke yake, si kuhusu mapenzi yako na yeye.
Kwani mtoto ana shida ama kuna nini? Maana ukiongelea mtoto hapo huwa
Eh, ana shida mtoto.
Shida gani?
Si nilikuelezea mtoto anadaiwa shule?
Na nikakwambiaje?
Ukasemaje?
Hebu ongea vile nilikwambia, si nilikwambia nitakuja.
Sasa utakuja lini na mtoto amefukuzwa shule na hata kesho haendi shule?
Kesho nitakuwa hapo shule.
Ha?
Kesho mimi nitakuwa hapo shule.
Kesho saa ngapi?
Kesho wakati wangu wewe jua nitafika shule.
Niambie kama saa ngapi na mimi nije hapo shule.
Si lazima uje shule, mimi nitafika shule. Kwa nini unataka kufika?
Omar,
Naam.
nachoomba ni kitu kimoja tu bosi wangu. Unajua mimi ni mwanaume na wewe pia ni mwanaume.
Nakuelewa.
Na hii show tunaifanya live pia, tusionekane kama wanaume ni wakatili sana. Unajua huyu mke ni mtu ambaye mmeshare naye kitanda kimoja,
Hiyo haina shida.
na si ati mkipatana labda kutatokea kitu chochote. Kenye mimi nataka tu nimpatane, mjadili kuhusu mtoto. Haya mambo mengine yanaweza kuja baadaye.
Sasa kama ni kujadili kuhusu mtoto tunaweza jadili mbali kando na shule.
Sijui kama mnaweza, we mwenyewe unaweza set up place yenye mnaweza patana, na kama yeye pia hatakuwa sawa na mahali mnaweza patana, yeye pia suggest place yenye mnaweza patana. So uko na bike wewe?
Hadi?
Yeye anaweza suggest mahali mnapatana, ama wewe pia unaweza amua mahali mnaweza patana kando na shule.
Haina shida. Sasa mimi kesho nitakuja shule, lakini si lazima tuje tupatane shule.
Eh.
Mimi nitajua venye nitapatana na yeye na tuongee.
Kwa hivyo mtatenga muda mpatane.
Eh.
Uko na namba yake?
Hiyo ni
Uko na namba yake, si ndio?
Niko nayo.
Ah, sawa sawa. So asante sana kwa muda wako.
Naam.
Na bosi wangu, mimi ningependa miaka 5 ijayo nikikutafuta tena uniambie ndio ule mtoto mwenye tuliongea juu yake yuko sawa.
Huyo dogo mazee hana shida. Huyo ni mtoto mimi nampenda sana. Siwezi kuficha, sawa? Mwanangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo kuhusu mtoto. Ila tatizo kwamba huyo ana stori zake na mimi na stori zangu. Kuangalia mtoto hiyo haina shida, lakini kila mtu afuate mambo yake. Si sawa?
Yeah.
Sidhani kama unielewe bro.
Nakuelewa bro, nakuelewa.
Eh.
Ah, sawa, asante kwa muda wako.
Pole kama nitakuwa nimeongea vibaya lakini.
Hapana, hujaongea vibaya, umeongea moyo wako.
Ila kesho nitakuwa shule mimi.
Ah, sawa sawa, asante.
Fit.
Ah. Unaona sasa venye mtoto kesho mtakuwa naye shule na mtoto atakuwa shule, ye babake atakuja shule. Sasa sijui we mwenyewe saizi anasema wewe pia uko na stori zako. Kama uko na bwana usifiche. Ama ni blunder tu ilifanyika ukapata mimba kimakosa.
Eh.
Kwa hivyo ukipatana naye mnaweza ongea kuhusu.
Tunaweza ongea.
Lakini mnaweza rudiana mkakaa pamoja, si ndio?
Sasa tarudiana vipi na yuko na bibi?
Okay, si hata watu si wako na wanawake zaidi ya mmoja. We mwenyewe saizi unajua kujishughulisha, unajua nini, lakini sasa unajua ukizunguka saizi mwingine akupate akupige mtoto wa tatu, mwingine akupate akupe mtoto wa tatu, utafanyaje?
Ah, sitaki. Sasa hiyo ya kuzunguka tena nipate mtoto mwingine. Eh.
Unajua kuna tamaa za mwili pia, itafika tu siku unasema leo natamani kuwa na mtu. Utachukua chupa ama utatafuta mtu?
Tatafuta mtu.
Sasa ni afadhali ukuwe na ule bwana mwenye unamuona ako hai, ukiwa na hamu, yeye ndio yuko hapo, si ndio? So mi time yenye atakuja, nitakuachia namba yangu, siku yenye atapanga mpatane, uniite nije hapo. Nisikie story yake, nisikie story yako, unaona? Alafu aseme tuone ugumu uko wapi wenyewe kwa pamoja, si ndio? So wewe ni mtu unaweza jishughulisha na unajua kulisha mtoto. Kuna kazi yenye unafanya peke yako. So yeye pale kuwa tu ni kama kuonekana yani bwana. Unaona? Si sawa? Haya, sawa sawa. So kuna kitu kingine kenye labda ungependa kuambia watu, kwa sababu kuna watu wengi wanakuangalia? Hakuna. So acha tumalize tu. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. These are stories that are touching us from the streets, and We see it good sharing with you. Keep on subscribing and keep on commenting. We love you and thank you so much.